To bring out messages about our country, promoting the cohesion and integration of our country, and enabling the people of Kenya to air their views openly. The only freedom that none of us has is the freedom to propagate hatred and division among the people of Kenya on ethnic, religious, or any other basis. Kwa hivyo hapa Marsabit saa ingine tukikaribia uchaguzi, kuna wanasiasa wengine ambao hawana ajenda, hawajui waambie watu nini, so wanajipanganga kukuja hapa ati kuchochea mtu ati kabila yetu, kabila ya wale, ukoo wetu, ukoo ule, watu wapigane waumizane, ndio wamepata ati ndio wapate kura. Siasa hiyo na uongozi wa aina hiyo tumeukataa kama nchi ya Kenya, na tutagandamiza yeyote yule ambaye angetaka kuchochea wananchi kuumiza mwananchi mwingine. Sijui kama tunaelewana. Anybody who think they can ascend to leadership through inciting the people of Kenya against fellow citizens of Kenya, they must know they have no space to operate in our country. We will be very firm. It doesn't matter the political persuasion. Some people hide in political parties. They think because they're in a political party that is friendly to government, they can get away with criminal activities. Nobody will be spared. If you try the monkey business of dividing the people of Marsabit, the people of Kenya, we will come for you, whether you are supporting the government or you are in the opposition. It really doesn't matter. Uza sera yako, jipendekeze kwa wananchi, bembeleza wananchi, wakikataa ngojea siku ingine, wakikubali uendelee kuwatumikia. Lakini maneno ya uchochezi na ukabila tumekataa. Sijui kama tumeelewana watu ya Marsabit. We must protect the unity of this county, the peace of this county by all means possible, because a united Marsabit contributes to the unity of our country. A united Marsabit means a united Kenya. If Marsabit is peaceful and united, Kenya is united. Sijui kama tumeelewana. Kwa hivyo tukae kwa amani, tujue Mungu ametuweka katika rangi mbalimbali, dini mbalimbali. Wengine ni wafupi, wengine ni warefu, wengine weusi, wengine weupe, lakini sisi zote ni Wakenya. Ramani ya Kenya ndio inaamua mchanga ambao unaitwa nchi ya Kenya. Anybody inside our soil is a citizen of Kenya. Asiulizwe sijui kwenu ni wapi, sijui ulitoka wapi. Wale ambao wamezaliwa hapa mko na uhuru kwenda sehemu zingine za nchi mahali utapata riziki. Mwenye amezaliwa mahali pengine akipata riziki hapa ako na uhuru wake. Kwa hivyo hiyo ndio nchi tungetaka kujenga. Na kwa sababu siku ya leo kuna maneno ambayo imetuleta hapa ambayo kilele chake ni kusoma hotuba ya rais ambaye nitaisoma kwa Kiingereza. Nataka niseme mimi nitarudi hapa tena majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nimeambia viongozi wenu hata baada ya wiki moja ninarudi hapa tena, kwa sababu tuko na maneno ambayo hatujamaliza hapa. Wakati hii serikali imechukua hatamu za uongozi hakukuwa na NPR, lakini sasa tumepeana NPR na wamesaidia. Lakini vile vile najua kuna mahali fulani tungetaka tuongeze NPRs. Kweli si kweli? Kwa hivyo nitarudi hapa kwa hiyo mipango. Kuna mipango ya kuleta sub-counties mpya, za kuongeza divisions, za kuongeza locations na sub-locations, ili maendeleo hapa Marsabit iwe ni maendeleo, kuwe na usawa hata katika hii county. Kwa hivyo vile vile nitarudi kwa sababu tuko na rasilimali yetu ambayo Mungu ametupatia pale Dabel, ambaye kuko na madini, lakini watu wengi wakaingia pale bila mpango, Wengi hawakuwa watu wa nchi ya Kenya, wengine hatukujua walitoka wapi, wengine walikuwa na silaha, na pale kukakuwa hata na watu wanapanga mambo ya uhalifu ya kuhujumu usalama wa taifa la Kenya. Na wakati tulikuwa tunafikiria jinsi ya kuongea na wale watu, tuondoe wale watu wabaya, ndio tuache wananchi kuendelea na ile kazi pale, kukatokea janga, watu wakakufa, watu 7. Tukafunga. Na vile tumefunga, wengine wakanyemelea usiku, wengine 5 wamekufa. Tumesema hivi, ninaporudi hapa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nitarudi na waziri mwenzangu wa mambo ya madini, na tutaketi na viongozi wenu na wazee na sisi kama serikali ya taifa na ya kaunti, tuone jinsi tutaweka utaratibu ambao utawezesha kuendelea kwa ile kazi ya kutumia ile rasilimali, ile rasilimali ambayo iko pale, iwe ni baraka na iwe ni chanzo cha kuleta utajiri na kunufaisha watu wa Marsabit na watu wa taifa la Kenya. So we will have an orderly arrangement. At the moment, no one is allowed to be there. Nobody should be seen in that place unless you are a law enforcement officer, until we open it and discuss with elders, county government, national government on how to have an orderly economic activities in the Dabel mines. Kwa hivyo ningetaka kusema nikimalizia mambo yangu ya kiwizara ya kwamba wizara hii ndio pia inasimamia umoja wa kitaifa. Ndio umesikia nimechukua muda kidogo kuongea masuala ya uzalendo na utaifa wetu. Sisi ndio tunapanga ile mambo unaona national celebrations. Sisi ndio tunahusika na udhabiti na umoja wa taifa. Na juzi nimeona ya kwamba kuna watu wengine baina yetu viongozi na wananchi wameendelea na mijadala ambayo ni mijadala mizuri katika nchi ambayo ni nchi ya demokrasia. Kuna wengi pia wamesema kuna uwezekano wa kubadilisha mfumo uliopo wa ugavi wa mali ya taifa la Kenya. Na sisi kama nchi ya kidemokrasia hatuna shida na mtu yeyote ambaye ako na maoni ambayo ako nayo. Ile tumekataa na ambaye ni kinyume na katiba ya nchi ya Kenya ni mtu yoyote wa kiwango chochote kujaribu kugawa ama kuwagawanyisha wananchi wa taifa la Kenya kwa misingi ya kimaeneo ama misingi ya kiukoo na ukabila. Hiyo hatutakubali. Na mimi nataka niseme hivi kama waziri wenu wa usalama wa taifa ya kwamba mwananchi wowote katika sehemu yoyote ya Kenya ako na haki ya kupata huduma za serikali na kupata rasilimali na maendeleo ya kutosha kama sehemu zile zingine. We cannot encourage a situation where we start discriminating against any part of our country. Lamu ni Kenya, Marsabit ni Kenya, Kisumu ni Kenya, Kericho ni Kenya. Every of our 47 counties is an important component of our republic and is entitled to development and to the areas that were marginalized in the past. In accordance to our constitution, they are even entitled to affirmative action projects to make sure that we make every part of Kenya equal with the rest of the country. Kwa hivyo ile mijadala inaendelea ni mizuri, bora maneno ya ukabila hiyo hatuwezi tukakubali, kwa sababu tuko nchi moja, taifa moja, ramani yetu ni moja, wimbo wa taifa ni moja, bendera yetu ni moja, na hatuna nchi nyingine ya ziada ya kwenda. Hii tunasema umoja hapa, tungetaka huu umoja Uwe ni umoja wa taifa nzima na sio umoja wa sehemu hii ati hili sehemu ingine iweze kuumia. Yangu imeishia hapo. Nawatakia kila la heri, na sasa ningetaka nimalizie kwa kusoma hotuba ya Mheshimiwa Rais katika ufunguzi wa awamu ya 4 ya maendeleo ya miaka 5 ambayo inaanza mwaka wa 2023 mpaka mwaka wa 27, na ambaye pia imejumuisha maono ambayo ni maono ya serikali hii kupitia ule mpango wa Bottom Up Transformation Agenda, na vile vile imejumuisha maono ya watu ya Marsabit ambao wametoa kupitia maneno ya County Integrated Development Plan ambao umepitisha hapa Marsabit. And this now is the statement of Dr. William Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. I am delighted to preside over the launch of the fourth medium-term plan covering the period 2023 to 2027,